Pambano imefanyika Uholanzi, amepambana na bondia ambaye namba 1 Amsterdam katika uzito wake, anaitwa Somai Bila. Kiundani tumepambana kiushindani kwa sababu hapa tumepambania nchi, taifa, kwa hiyo ni ushindani, kwa sababu mimi na ile rekodi zilikuwa sawa kabisa, nyota 1.5, nyota 1.5. Kwa hiyo ni ushindani ambao umefanyika hasa kabisa.
Na tuambie mchezo ulikuwa mchezo wa namna gani, lakini pia hata matokeo naona umepoteza.
Yeah.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani, ugumu uko vipi na experience gani umeweza kuipata? Manake ukiangalia umekuwa ukipigana ukipambana tu Tanzania hapa, ni kitu gani ambacho pia umejifunza huko?
Hapa kama nyumbani tu, isipokuwa unajua mchezo kwao utunzwa, siwezi kubeza sana matokeo kwa sababu mchezo kwao utunzwa, ila nimepigana vizuri, watu wame appreciate vizuri kwamba nimepigana vizuri. Isipokuwa tu mpinzani si mgumu hivyo, lakini nyumbani pia alikuwa anacheza sana foul. Watu wanavyoona video kadhaa ambazo nilizozipata, maana bado video hazijakaa YouTube, lakini nilizozipata umeona jinsi nilivyoloa damu. Jamaa alikuwa ananipiga sana vichwa.
Ndio.
Tangu raundi ya tatu nimepasuka nikiwa nacheza na jeraha kubwa sana, nimechonwa nyuzi kadhaa hapa usoni. Lakini nimemaliza kwa point na bado nimemsumbua na nimempiga. Sema ndio hivyo, mcheza kwao utunzwa.
Na labda tuambie Segu, kuna labda umeshaangalia sasa kuna fursa zingine baada ya pambano hili zimekuja baada ya kuweza kuonekana, au bado mnatengeneza mazingira mengine ya kuangalia fursa za kwenda mataifa mengine?
Yeah. Kwa nilichokifanya huku, kwanza kabisa ni shukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru Anthony Mavunde, nimshukuru Kamishna Ngumi Tanzania, nimshukuru mwenyekiti wa PST Emmanuel Mlundwa, pia niwashukuru Watanzania wote kwa ujumla. Kwa kifupi, kitu ambacho nilichokifanya huku wao wenyewe wame appreciate sana. Kwa hiyo wameahidi kunipa kazi, lakini siwezi kusema kwamba nimeshapata kazi mpaka nipate mkataba, lakini kwa nilichokionyesha huku ni yani, sijui nisemeje, naamini ikisha kwa YouTube watu wengi wataona, maana kuongea mimi nitakuwa kama nakosea, lakini kazi imeonekana vizuri na namshukuru Mungu sana, wame appreciate na wamenipa nafasi nyingine japo bado mkataba. Kwa hiyo siwezi kuthibitisha moja kwa moja.
Na labda Segu, sasa baada ya pambano hili hapa, wewe kama wewe binafsi umejipangaje sasa ili kuweza, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari umeshaitangaza Tanzania, umeitangaza Dodoma kwa ujumla, umejipangaje sasa zaidi na zaidi?
Ndio. Nilichojipanga ni kuja kufanya mazoezi zaidi, Nachoamini kwamba ugenini kushinda ni KO, kwa hiyo lazima niongeze mazoezi zaidi. Na mazoezi zaidi siwezi kufanya mimi peke yangu, lazima niwe na support. Kama watu wa Kenya wananisupport, naamini nitafanya kazi zaidi nzuri zaidi. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu, nipo salama, ingawa upande wa jicho mmoja nimepasuliwa na nimeshona, lakini naendelea vizuri, niko fiti katika mwili wote, niko fiti isipokuwa hapa kwenye jeraha tu.
Na labda mabondia sasa wa Tanzania kwa ujumla ambao wanakusikia, ambao hawajapata fursa kwenda sasa michuano ya kimataifa, wanatamani kuweza kufika katika hatua ambayo umeweza kufikia wewe, kuna kitu gani ambacho unatamani, na labda ukirejea pia Dodoma na wanaotusikiliza kutoka Dodoma na Tanzania kwa ujumla, mabondia na watu wadau wa michezo, kitu gani ambacho unatamani kuweza kuambia?
Ndio. Mabondia tufanye mazoezi tu, hamna maajabu yoyote huku kama huko tu, isipokuwa figisu za hapa na pale, kwa sababu kama nchi hapa, unajua tofauti na boxing hapa ni nchi, unajua ni heshima ya nchi pia.
Yeah.
Kwa hiyo si rahisi sana, si rahisi sana kama sisi tunavyoona Tanzania mabondia, yani kwamba unavyokuja nje unachukulia yani labda mechi ngumu, hamna kama huko tu. Sema mazingira lazima yawekwe ya wa nyumbani wa nyumbani, wa ugenini wa ugenini. Cha msingi ni kufanya sana mazoezi. Yani mazoezi ndo msingi mkubwa sana, kwa sababu figisu zipo. Yani kwenye michezo figisu zipo za hapa na pale zipo. Ya, kwa sababu hata ukiangalia mimi mwenyewe hapa mpaka napigana nimetembea sehemu ya masaa 8, lakini nimetembea zaidi masaa 24.
Kwa maana
Sehemu ya masaa 8 tu, lakini hizo
ulitumia gari au ulikuwa ni ndege?
nilitumia muda mwingi sana. Zimeanzia kwenye ndege kuanzia Austria Vienna pale. Austria Vienna zinaitwa figisu sana pale.
Yeah.
Umeona tumekaa muda mrefu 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 mno sana pale. Tumekuja huku kutoka airport mpaka hoteli tumezungurushwa sana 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 sana, lakini cha ajabu tulivyofika huku kwenda tena airport ilikuwa ni njia nyepesi na rahisi mno, lakini tunajua ni michezo ndio ilivyo, na hao wenyewe hawakutarajia kwamba nitafanya makubwa kutokana na ule muda.
Yeah.
Hebu vuta picha, unafika unaambiwa upime kesho hiyo na upigane siku hiyo hiyo, ushanielewa eh? Lakini na Namshukuru nilokuja naye Emmanuel Mlundwa kwa kupambania kwamba vitu vingi, yeye ndio alikuwa ananiongoza na nimshukuru sana kwa sababu yeye kuna vitu ambavyo ni feli naamini inshallah.
Na unatarajia kurudi lini ndugu yangu?
Bado tunamsikiliza promoter hapa atuletee ticket, maana ticket nimekuambia tangu Austria Vienna pale ilikuwa wametuletea mafekeche, mambo yalianza kuharibika pale, kwa hiyo tiketi zikiseliwa zote. Kwa hiyo hapa tunamsikiliza promoter nani, ila sina hakika.
Na.
Tunamsikiliza promoter kwenye show kesho kutwa tutakuwa nafika.